Tumsifu Yesu Kristo. Shalom. Bwana Yesu asifiwe. Watoto wa Mungu, karibu tena. Ningependa nizungumze kwa habari ya kitu kinaitwa kwa nini hupaswi kumwambia kila mtu ndoto zako. Hii ni muhimu sana. Remember kilichomfanya Yusufu aweze kutupwa kwenye shimo na kuuzwa akaenda Misri kama mtumwa ni kwa sababu alitoa siri ya ndoto alizoota. By the way, Yusufu alikuwa na uwezo wa kufahamu tafsiri, na hata alivyowaambia ndugu zake na baba zake na wazazi wake, moja kwa moja walitambua maana ya ndoto zile. Ndio maana wakamwambia, kwa hiyo unategemea sisi wote tutakuja kukutumikia? So you have to be very careful, kwa sababu kuna ndoto ambazo ukizitoa kwanza zitatengeneza uadui kama ambavyo Yusufu ilimtokea. Lakini kitu cha pili, unaweza ukatoa ndoto na usitengeneze uadui, lakini yule mtu ambaye unamsimulia ile ndoto akawa na roho zinaitwa monitoring spirit ambazo zinamfuatilia kila mahali na hajui because hajatengeneza na Mungu. Kwa hiyo unavyompa taarifa kama zile, anaweza akawa mtu mzuri kabisa, sawa, akawa mtu mzuri sana, lakini ile ndoto ulivyoitoa, ile ndoto sasa ambacho imetengeneza ni kwamba zile monitoring spirit zimepokea ile taarifa, kwa hiyo zinaipeleka ile taarifa kuzimu. Kama hujui maana ya monitoring spirit, ni roho zinazomfuatilia mtu. Hiyo ni silaha ya shetani anayoitumia kupata taarifa kwa watoto wa Mungu. Kuna roho zinaitwa roho za kufuatilia, roho za monitoring spirits. Sawa, nimefundisha kwenye video iliyopita. Kwa hiyo hizo roho sasa, ukishatoa taarifa kwa hiyo mtu, anaweza kuwa mtu mwema sana, zikachukuliwa zile taarifa, zikapelekwa kuzimu, zikapelekwa kwenye ufalme wa giza, alafu zikaenda kuwa executed, wakachakatua zile taarifa, wakasema okay, kumbe Mungu, because ndoto ni taarifa, hiyo ilikuwa ni taarifa ya Mungu, umeivujisha kwa adui. Mungu alikuwa anakupa taarifa wewe, hakuwa anampa adui taarifa. Sisi tumeelewana mpaka hapo? So kinachofanyika kuzimu kule, wanachoenda kufanya, wanaenda kutumia taarifa zile kuhakikisha wanakumanipulate, yani kwenye kile kile ambacho Mungu amesema, wanakuletea maswali ya question, why, why. Anakuletea sababu. Mungu labda alisema kwamba biashara yako kufikia mwezi wa 7 utakuwa umepiga hatua kiasi fulani. Those guys, because Mungu akishasema you have to take actions. Remember, unabii huwa huyu hauishi, ili uweze kukamilika lazima muhusika uchukue hatua. Sisi tumeelewana? Because ndoto nyingi, taarifa nyingi za kwamba mwezi huu utakuwa hivi ni unabii kutoka kwa Mungu. Mungu anatuletea unabii, okay, kwamba itakuwa hii. Sasa adui anachofanya, hiyo miezi ikikaribia, atahakikisha anatuma kila aina ya roho kukwambia kwamba kilichosemwa Bwana kikutoka kwa Mungu. Ndio maana you have to be very careful. Sio kila ndoto unapaswa kumwambia kila mtu. So mtoto wa Mungu, kuwa makini sana na ndoto zako. Mungu akubariki sana, nikutakie siku njema.